Na wajue kwamba haki za mwajiri ndio wajibu wa mfanyakazi na haki za mfanyakazi ndio wajibu wa mwajiri, na vivyo hivyo unaendana na masuala ya malipo ya mishahara. Zipo taasisi serikali bahati nzuri wamekuwa kinara. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipa mshahara haraka sana kabla jasho halijakauka, lakini wapo huko kwenye taasisi za binafsi na mashirika binafsi na maeneo mbalimbali mmekuwa mkichelewesha sana mishahara ya wafanyakazi, lakini pia kukwepa kulipa kodi, ambako kwa sababu pay as you earn, ukichelewesha mshahara umechelewesha pia ulipaji wa kodi. Pay as you earn iko ndani ya mshahara, na kutokupeleka michango katika mifuko ya hifadhi za jamii. Huku ni kuwaumiza Watanzania, na tutaanza sasa kuchukua hatua, na tunataka tujifunze mwisho wa mwaka huu kampuni zisivuke zikiwa na madeni ya wafanyakazi na stahiki zao, lakini pia zisivuke zikiwa na madeni ya fedha zinazopaswa kwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba watafata mfano mzuri wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye katika masuala ya malipo amekuwa akijitahidi sana kuweza kuhakikisha analipa. Mtaona walimu walipandishwa madaraja, mtaona walimu walilipwa malimbikizo yao, mtaona kwenye fedha ambazo zilikuwa za kulipa masuala ya pensheni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo ilikuwa na changamoto, ilikuwa mingi na ikaunganishwa na ikafikia hatua sasa mingine ilikuwa inataka karibia kufa, lakini baada ya kuunganisha mifuko mmeona matokeo makubwa yaliyotokea na uchanya wake. Zaidi ya 81% wamekuwa nufaika na 19% wameongezewa ile mkupuo unaweza ukaona katika malipo. Kwa hiyo hizi zote ni faida ambazo zimetokana na mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya kwenye hayo maeneo. Lakini zaidi ya hapo pia utakumbuka ajira za kuratibu, sheria ya kuratibu ajira za wageni. Maombi 8,392 yaliombwa, kati ya hayo walioweza kufanikiwa ni 7,729. Yaani kwa maana ya 82 hawakuweza kupata nafasi hiyo. Lakini pia hiki imekuwa na vigezo na masharti tukiyazingatia kwa kulinda ajira za Watanzania wazawa. Kwanza, local content, manunuzi yote ya vitu ambavyo na bidhaa zinazoweza kununulika Tanzania. Tumeendelea kusisitiza kwamba zinunuliwe hapa Tanzania. Hakuna tena swala la kununua furniture nje ya nchi, kununua sijui vitu zote, vitu ambavyo vinapatikana hapa Tanzania. Imekuwa makampuni tukisisitiza kutekeleza ile local content. Makampuni katika migodi, makampuni binafsi, lakini pia serikali katika kufanya manunuzi. Lakini zaidi ya hapo utoaji wa ajira. Kama wapo kwenye soko la ajira watu wa Tanzania wenye sifa, hatuwezi kumpa mgeni hiyo nafasi. Na sharti na sheria yake iko wazi na tunasimamia na tunakagua. Na kama wapo ambao wanaingia kinyemela nchini, tupewe taarifa na Watanzania watoe ushirikiano mkubwa kwa serikali yao, kwa sababu tunadhamiria kuweza kumnyanyua Mtanzania kwenye uchumi. Lakini pia tumekuwa tukihakikisha kwamba tunachukua hatua kwa waajiri ambao hawatekelezi wajibu wao. Wapo waajiri 199, hawa tulichukua hatua. Wapo waajiri ambao wao ni vinara wa kutokulipa mishahara, wapo waajiri ambao wao ni vinara wa kutokufuata masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, wapo waajiri ambao ni sugu, na wengine wapo ambao mashauri yao yanaendelea aidha katika ngazi ya ofisi ya kamishna wa kazi ama CMA kwa maana ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, na tunaendelea kufanya hivyo. Lakini pia wapo ambao wako kwenye masuala ya kikodi na changamoto mbalimbali, na wapo ambao hatua zinachukuliwa kupitia TIC kwa uwekezaji wao kuonekana aidha kuwa na dosari au kasoro. Kwa haya yote tunayafanya kuweza kuhakikisha tunawalinda Watanzania.